Fanya hivi. Uweza? Inua mkono wa kushoto. Sema matatizo.
Matatizo.
Shida.
Shida.
Tabu.
Tabu.
Changamoto.
Changamoto.
Fanya. Geuza. Neema.
Neema.
Wema.
Wema.
Rehema.
Rehema.
Huruma.
Huruma.
Ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sema amina. Sema amina. And that's why nimekuja kuhubiria. Haijalishi matatizo unayopitia, ipo neema inayotoshana na matatizo ulionayo. Kabosa kataya. Nimesema haijalishi matatizo unayopitia, ipo neema inayotoshana na matatizo unayopitia. Tufanye ubaya wote, hiyo sio neema. Neema ya Mungu umfundisha mtu kukataa dhambi. Neema ya Mungu umfundisha mtu kukataa maovu ya ulimwengu, maovu ya dunia hii. Ndio maana mtu yeyote anayetaka neema ya Mungu kwenye maisha yake, neema inatakiwa imfundishe kukataa maovu. Unanielewa ninachosema? Haiwezekani. Can I speak here? Hebu niongee. Haiwezekani mambo mengi ambayo yamekwamisha Wakristo wengi, mambo mengi ambayo imefanya Wakristo wengi wakwame kwenye maisha yao, kwenye maisha yao ya kiuchumi, kwenye maisha yao ya kifamilia na kadhalika, ni kwa sababu ya kutafsiri neema vibaya. Anaishi apendavyo na anategemea Mungu aachilie baraka juu ya maisha yake. Mungu aachilie uzuri juu ya maisha yake. Mungu aachilie milango kufunga juu ya maisha. Anaishi